Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania ni Harmonize all the way kutokea WCB. WCB. Kumbuka ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa pili 2018. Alipost kwenye akaunti yake ya Instagram picha moja ambayo inaonekana na mazagazaga kibao ya kidesign kama kienyeji yenyeji hivi, kitamaduni fulani hivi, utaona kinu, utaona kanda mbili fulani hivi na vitu vingine, lakini katikati ilikuwa imeandikwa KWANGWARU 1 mwezi wa 3 2018, na kwenye caption aliandika next, akaweka emoji fulani hivi za audio, I think ina present music, kwa maana ya next music hashtag KWANGWARU, akaweka emoji fulani hivi za matarumbeta hivi, akaweka na emoji ile ya duara tufe la dunia, akaandika tarehe 1 mwezi wa 3 2018, kama upo tayari sema chochote hashtag Konde Boy. Kwa maana sasa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 wimbo wa Harmonize ambao ilikuja kujulikana amefanya na Diamond tena kwa mara nyingine, bosi wake, meneja wake ambao unaenda kwa jina la KWANGWARU, anauachia rasmi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2018. Vibe kwa watu ilikuwa ni kubwa sana, hata ukiangalia baadhi ya comments kwenye hiyo post yake utaona watu ambavyo wamempongeza. Mwingine ameandika itakuwa balaa, hujawahi kuniangusha kama inachelewa vile. Mwingine akaandika leta mambo, vitu kama hivyo, emoji za fire zilikuwa nyingi sana, lakini maandalizi yalienda vizuri, na siku 7 zilizopita ukipita tena kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta ameposti tena hiyo hiyo cover, na kwenye caption akaandika hashtag KWANGWARU 6 day to go, akaweka ile tufe emoji ya mduara ule wa dunia. Sasa Waswahili wanasemaga mipango sio matumizi. Imefika tarehe 1 mwezi wa 3 2018, hatujaona release ya Harmonize, ngoma inaitwa KWANGWARU. Hivi akachukua nafasi ya kwamba radhi mashabiki wake, wapenzi wa muziki nchini, kwa kutuachia wimbo wake huo wa KWANGWARU ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz. Amechukua nafasi ya kupost kwenye Instagram yake cover ile ile ya KWANGWARU, akaandika kwenye caption, niwaombe radhi ndugu zangu kutokana na sababu zilizo kando ya uwezo wetu. Ngoma hii haijabahatika kutoka leo, najua tulio wengi tunaingojea sana, ila ndio inakuaga hivyo, wakati mwingine mambo mazuri hayahitaji haraka. Ni kuomba upendekeze siku yako, ila isiwe mbali sana, maana tukisogeza mbali zaidi utamu nao utaisha. Alama fani hivi za mshangao, hashtag Harmonize, hashtag Simba, muda wote akaweka emoji nyingi sana za saa ya mshale, mwishoni pia akaweka zile emoji za audio. Na ukikaa ukajiuliza pia utapata majibu ya kwamba Harmonize sio msanii pekee wa kwanza kubadili ratiba ya kuachia wimbo. Hii tumeshuhudia hata kwa wasanii wakubwa duniani, na hatuendi mbali sana, tunabakia hapa hapa Tanzania, hapo hapo WCB. Kama unakumbuka vizuri, ile albamu ya A Boy From Tandale ya Diamond ilikuwa itoke Desemba mwaka uliopita, mwaka 2017, lakini kulingana na mambo ambavyo yalikwenda ndivyo sivyo, ikabidi ya stop kwanza, na tuliona hapa kati wakaja kina Lava Lava, wakaja wakaachia mikwaju yao ikapokelewa vizuri, na tumeona ubize wa Wasafi TV na Wasafi Radio nowadays tunazungumza, walikuwa kule Zanzibar kufanya yao. Na ukiangalia kwenye caption Harmonize amezungumza kwamba pale mwanzoni kabisa kwamba hii ni kutokana na sababu zilizo kando ya uwezo wetu, yani wao. Sasa angezungumza kwamba ipo nje ya uwezo wake, lakini amesema kwa uwezo wetu, kwa maana ya timu nzima, meneja wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond moja kwa moja anahusika, ratiba za hawa watu kuachia ngoma zipo mikononi mwa Diamond mwenyewe, lakini pia kulingana na mambo ambavyo jinsi ambavyo yanakwenda. Tuliona hapa kati walikuja kumtambulisha Maromboso. Issue ilikuwa ni moja tu, ilikuwa ni moja ya Maromboso, na mapokezi yake yalikuja kuwa makubwa sana. Wewe binafsi unadhani ni nini ambacho kimekwamisha kuachia wimbo siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 kwa Harmonize? Usiache kutuacha na maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashid.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.